Wanakwenda mechi after mechi kuangalia tu alama tatu. Utakumbuka eh?
Yeah, unajua ukienda mechi after mechi maanake unajiondoa kwenye pressure.
Wakati
Target yako inakuwa ni mechi inayofuata tu. Ukicheza mechi ukimaliza unaweka target ya mechi inayokuja. Alafu unakuja tena unaweka target ya mechi inayokuja. Kwa hiyo ukiwa unaweka target ya mechi after match, unajiondoa kwenye pressure kubwa. Tofauti na ile ukiwa umeweka malengo ya moja kwa moja kama nataka kuwa bingwa, maanake unaanza kuseti pia standard ya timu kwa msimu, kwa ule muda wote ambao uko kwenye mashindano kwamba nitakuwaje. Sasa ikitokea kuna sehemu katetereka kidogo, ni rahisi kukutoa kwenye njia, lakini ukiwa na yale malengo ya mechi after match kidogo ni rahisi kwa sababu concentration yako inakuwa kwenye mchezo unaokuja. Baada ya mchezo unasubiri mpinzani mwingine. Ukishamjua mpinzani wako, concentration yako inakuwa kwa yule mpinzani. Ukimaliza hapo unaenda kusubiri sasa kwamba utaachieve kitu gani. Hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko na ile ukiwa na malengo ya msimu mzima. Ingawa pia kwa wachezaji au kwa benchi lolote la ufundi, kiu ya kila mchezaji ni kuvaa medali. Kwa level ambayo Simba wanayo sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa, wachezaji na makocha kutamani kuvaa medali ni jambo ambalo linawezekana, lilipo kwenye mioyo yao. Simba ni klabu ya sita kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 38. Ni klabu ambayo kwenye kombe la shirikisho imeingia kama giant. Yaani kwenye yale makundi manne Simba imeingia kwenye pot namba 1. Ikiwa sambamba na USM Alger, RS Berkane na Zamalek. Ni timu ambayo imeingia kama top team kwenye kundi. Na timu ambazo zinatabiriwa kuwa mabingwa au zile timu ambazo zinakuwa expected kuwa mabingwa kwa msimu huu, Simba pia ni miongoni mwa timu ambayo inakuwa expected kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sio tu wao wenyewe kuwa na malengo, lakini hata Afrika nzima pia asilimia 70 pengine ya watu ambao ni mashabiki wa mpira wanaamini kwamba Simba anaweza kuchukua taji kutokana na title alionayo kwenye mashindano ya kimataifa. Ana title kubwa na ni timu ambayo ipo ndani ya zile top 10 kwenye ambazo ni bora barani Afrika. Na ukiangalia kwenye miaka hii ya hivi karibuni, hii miaka 6 ya hivi karibuni, timu zote ambazo zimechukua ubingwa wa CAF Confederation ni zile ambazo zimetoka kwenye top 10 clubs bora barani Afrika. Ni timu moja tu ambayo imeingia hapo katikati ikachukua ubingwa ikiwa haipo ndani ya zile timu 10 bora barani Afrika. Maanake ndani ya miezi hii miaka 6 Raja Casablanca amechukua mara moja, yupo pale juu. RS Berkane amechukua mara mbili, yuko pale kwenye top 10. Zamalek amechukua mara mbili, alafu USM Alger akachukua mara moja. Maanake ndio timu pekee ambayo ilichukua ubingwa ikiwa haipo ndani ya zile timu 10 bora. Kwa hiyo ukiangalia tu statistics za hivi karibuni na ukiangalia nafasi ya Simba kwenye ubora barani Afrika, wana kila sababu ya kwenda kuchukua ubingwa, na sio wao tu, pengine watu wengine wengi wanatamani pia kuiona kwa bingwa, na bado inaonekana kama ni favorite zaidi kuchukua ubingwa.